Sana Kisa Mwaipiana kwa taarifa hiyo. Taasisi ya Benjamin Mkapa imepanga kujenga zahanati na vituo vya afya zaidi katika maeneo ya vijijini katika baadhi ya mikoa hapa nchini ili kusogeza huduma karibu na wananchi. Afisa mtendaji mkuu wa taasisi hiyo Dr. Ellen Mkondya Senkoro amewaambia waandishi wa habari wakati wa kuwashukuru wafadhili mbalimbali walioichangia taasisi hiyo katika kipindi cha miaka 10 ya taasisi hiyo nchini. Amesema ujenzi huo unakwenda sambamba na kuweka vifaa tiba kwa siasa, huduma za upasuaji kwa mama wajawazito na watoto pamoja na kupeleka wataalamu wa afya kwenye maeneo hayo wakiwemo madaktari na wauguzi. Amesema chini ya ufadhili wa serikali, mashirika ya kimataifa yakiongozwa na serikali ya Ireland pamoja na sekta binafsi hapa nchini ikiongozwa na Bank M, taasisi ya Benjamin Mkapa imefanikiwa kutimiza malengo yake kwa ufanisi katika kutoa huduma vijijini na kujenga uelewa kwa jamii katika kupunguza maambukizi ya ukimwi.
Tunapenda pia nitambue kwamba kazi zetu zote tunazozifanya tunazifanya kwa karibu sana na serikali. Kwa hatuna vituo vya afya vyetu peke yetu au zahanati au hospitali. Tunaenda kuimarisha vile vituo vya tiba vya serikali, na anayevibainisha vile vituo ni serikali yenyewe. Kwa hiyo tunashukuru sana ushirikiano ambao tunapata kutoka serikali kuu na pia kutoka kwenye halmashauri za wilaya mbalimbali. Pamoja na hilo, naomba nitoe shukrani sana kwa Bank M once again kwa sababu tulivyowafuata mwaka 2012 tumekuwa tuna bank nao, lakini tumekuta 2012 tukawaambia tuna huu mradi ambao ulishaisha mwaka 2010 kwa ufadhili wa Norway, serikali ya Norway. Sasa tunaanza kutafuta fedha za wafadhili nchini.
Wadau wetu wakubwa watano, Benjamin Mkapa Foundation ni mmojawapo, na kila mwaka tunawapa zaidi ya shilingi milioni 200 katika kuchangia katika miradi yao mbalimbali, na pia tunachangia katika uhamasishaji wa wao kupata wachangiaji wengine, ambao kwa lugha nyingine tunaweza kusema ni platform, kwa sababu platform katika taasisi hizi ni muhimu sana, kwa sababu tatizo lao mara nyingi inakuwa namna ya kuanza. Ukishapata namna ya kuanza kuweza kutangaza kwamba sisi tunahitaji hela, tunachangisha, wanapata uwezo wa kuita watu kufanya dinner au kufanya any sort of fundraising campaign. Sisi hilo ndio jukumu letu la kwanza, kwanza tuwape platform. Ukishawapa platform wanaweza kupata wachangiaji wengine na wanaaminika pamoja na wadau wa nje ya nchi pamoja na wa ndani ya nchi.